Eti na mimi ndio na mdada. Hizi kuni zimekaa ovyo ovyo. Jamani.
Wapi mimi nakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi?
Neno.
Mwana umepoa mwanangu, umepoa.
Oa kidibwai wewe.
Ah, Masela. Vipi kwa mdogo?
Mbona mbalimbali mwanetu vipi?
Tembezee sasa mwanangu ya mazingira.
Kula kitu hicho mwanangu.
Sasa mwanangu naye ndo nini sasa? Umemsikiza mtoto mdogo kwa consensus wewe.
Da, mwanangu hapo ngoja kwanza nikupange. Unajua kwanza maana umezingua kishenzi, umezingua. Unajua mwanangu Godi kanigea mimi mchongo mzima, story nzima A to Z. Maana umezingua sasa ndio nini mwanangu kuingia tamaa eh. Umeenda pale mchongo ulikuwa uchukue vidisco uchomoke, umeingia tamaa kama vile nini sasa.
Sema nini mwanangu? Wewe mwenyewe unakumbuka siku za nyuma ushapiga sana mishindo yani. Alafu mazingira yale pale nyanya yanatokea. Yule mchumba mwanangu nilikuwa namtaka kitambo kishenzi yani. Sema nikimfuata mchumba ananichomolea, nikimfuata ananichomolea. Sasa bi mkubwa alivyoniambia kwamba nikachukua ile mazingira, nikaona hii si hapa hapa. Alafu nilipoenda yule demu sasa nimemkuta mazingira ambayo kajiachia yani, si unajua? Kajiachia na udoti nini hii, kanitamanisha mimi kama ngoja nimalize. Sasa nafikiri kuna nini sasa?
Sasa umezingua mwanangu da. Yaani ungekaza, unajua yani mwanangu hapa maskani ishakuwa ajabu toka kipindi kile hapa ikawa yani sema nini? Yani ule mchumba ule sema ni vile alikuwa anakubelieve yani bila hivyo. Sasa hivi mwanangu ungekuwa nani? Yani ungekuwa na sote ya mbali Segerea huko. Sema mchumba ameamua kufanyaje kukunjua.
Sema kweli mwanangu, unajua hapa kijijini hapa jina langu kubwa sana. Alafu mwanangu niko natembea yani kwamba sitembei na amani yani. Naoneshiwa kidole, oh kidibwai kidibwai, hii sio kweli mwanangu umeharibu. Mimi kama kuondoka kwa sister.
Eh? Kwa mwanangu ile sondo unakimbia kwa dada yako.
Eh, mimi nimeingia kwa sister mwanangu. Hapo wenyewe jana tu ndo nimegeuka. Kwa sema nini wanangu kutokana na mazingira au sio? Sasa hivi fresh. Yaani sasa hivi fule, sasa hivi fresh.
Fresh au sio?
Yaani sasa hivi tunaishi kwa amani wanangu kama kawaida sheria yani.
Sio baridi, maisha kweli ndio hivyo yani.
Umesikia? Sema nini? Ngoja nifuate visupusupu mwanangu, si unajua?
Ah, masuala ya supu tena.
Eh.
Aga achaga tu mambo yako.
Baridi hapo.
Ya, sasa naachaje? Sasa oh, sasa hivi amani sasa hivi mwanangu.
Baridi mwanetu.
Sasa hivi muda wote hapa tunafunga.
Uyelelelele. Ah, minafuta chozi, napiga moyo konde, najua litapita, cha Mungu ni mwombe. Yamenijaa majonzi, mtoto msakatonge, ili atimie salabani niombe. Kama kazi nafanya sana, kama dua shamupa Maulana.
Wewe. Nilikwambia nini? Eh? Umekuja kula hapa ndani? Si nilikwambia.
Wapi? Hey, Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi?
Karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Umepotea.
Sijawahi kuona una mume, una mpenzi. Haya, mimba ya kujifungua leo kesho vipi?
Ah, maisha tu, tuachane nayo. Mwenzako nimekuja hapa, naomba usinichoke, nina shida.
Ningeshangaa uje kwangu bila shida. Haya, niambie.
Naomba usinichoke kabisa, maana wewe umekuwa msaada wangu mkubwa sana. Nimetoka huko, nimekuja hapa, naomba unisaidie. Mwenzako nimefukuzwa kazi, nilikuwa naomba unisaidie, kama unapata mtu yoyote ambaye anahitaji mtu wa kazi, mi nipo.
Lakini kweli rafiki yangu, na tumbo hilo nani atakuruhusu ufanye kazi?
Ni kweli, na ndio maana nimeshangaa bosi wangu hata kunionea huruma na tumbo langu hili na hali nilokuwa nayo, lakini akaamua kunifukuza kazi. Yote na yote, unaiona hii mimba hii, yaani hapa nilipo hata kifaa kimoja tu sina, yaani hata sielewi nafanya nini.
Kwani baba wa hiyo mimba yuko wapi?
Bea, tuachane na haya mambo. Ili swala la baba sijui nini, hebu tuachane nalo. Nimekuja hapa, naomba unisaidie hata ila kidogo tu. Hapa nilipo sijala, sina chochote. Mwenye nyumba mwenyewe ananidai, yaani hata sielewi nafanya nini yani.
Rafiki yangu, mimi na kiakiba changu kidogo nitakusaidia tu kwa leo, afu tukae siku mbili tatu, kama tutapata hiyo ya vifaa tutasaidiana.
Nitashukuru sana.
Haya, nitakusaidia kwa siku mbili tatu, afu tuendelee kuhangaikia vifaa.
Bea, asante sana. Wewe hujui tu ulivyonisaidia hapa. Nakushukuru sana.
Tunasaidiana tu, mbona kila siku, hamna shida.
Asante sana. Cha kukulipa sina. Naomba niende nyumbani. Tutaonana baadaye au kesho.
Sawa rafiki yangu, nenda tukapumzike mwenyewe, kesho naweza nikaja.
Ah, sawa. Asante sana.
Haya rafiki yangu, karibu.
Ah.
Maisha yetu ni magumu. Sasa kwa nini unatufukuza eh?
Nimesema hivi, mnatakiwa muondoke humu ndani kwa sababu na mimi mwenyewe naondoka, hamna mtu atakayebaki humu ndani.
Sisi tunaenda kuishi wapi eh? Kwa hela hiyo tutalipa.
Sio hela Beni. Mama mwenye nyumba ndo kashasema tuondoke. Unachong'ang'ania hapa ni nini?
Gao, gao. Tafadhali Gao, usitufukuze.
Nimesema mnaondoka. Maana mimi mwenyewe naondoka hapa. Nishakwambia muondoke humu ndani. Mnachoking'ang'ania ni nini?
Tafadhali naomba tafadhali.
Sikiliza Beni. Kilichonifanya mimi nikae humu ndani ilikuwa ni mimba. Sasa kwa bahati mbaya mimba imetoka. Kwa hiyo sina haja mimi ya kukaa humu ndani kwa sababu nishaambiwa niondoke. Na nyinyi mnatakiwa muondoke. Mbona unakuwa mgumu kuelewa? Ondokeni. Hamna mtu anaobaki na mimi mlango nafunga.
Kuna nini kwani?
Gao katufukuza, katuambia tuondoke kwa sababu hatulipi kodi.
Eh?
Kama unavyoona dada yangu, mnatakiwa muondoke kwa sababu na mimi naondoka. Haina haja mtu ya kubaki humu ndani.
Eh?
Kama kazi nafanya sana, kama dua shamomba Maulana, napambana ila bado. Kama kazi nafanya sana, kama dua shamomba Maulana, ila bado. Wapi ninakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi? Wapi mimi nakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi?